Hivi ndio vipimo ambavyo tutakwenda kuvitumia kwenye suruali yetu hii. Tutatoa nusu inchi kwa juu na vipimo vyetu vitaanzia kwenye huu mstari. Baada ya hapa tutapima sehemu ya fry ambapo ni inchi 9. Jinsi ya kupima fry nishafundisha kwenye somo ambalo ni jinsi ya kuchukua vipimo vya suruali. Tutanyosha mstari wetu huu wa fry kama ifuatavyo. Tutapima hips yetu. Hips ni 36, ukigawa mara 4 utapata 9, kwa hiyo tutaweka alama penye 9. Na huko juu pia tutapima hips ambayo ni 9, kwa hiyo 9 yetu pia tutaisogeza kwa huku juu, na baada ya hapo tutalinganisha huu mstari wetu. Baada ya hapa tutapima kiuno. Kiuno ni 32, ukigawa mara 4 unapata 8. Kwa hiyo tutaweka 8 hapa, tutaongeza na inchi moja ya balance itakuwa ni hapa. Kwa hiyo utanyosha mstari wako kutoka sehemu ya kiuno kuja sehemu ya hips. Tutapima paja. Paja lina upana wa 21, kwa ukigawa mara 2 itakuwa ni 10.5, kwa tutaweka alama palipo na 10.5. Tutapima urefu kutoka kiunoni kuja sehemu ya goti ambayo ni 19, kwa tutaweka alama palipo na 19. Baada ya kupima mstari wetu kunyoosha, tutapima goti ambapo goti letu na 16, ukigawa mara 2 utapata 8. Na baada ya hapo tutaunganisha kuja sehemu ya upaja. Tutapima tena urefu wa suruali yetu kutoka sehemu ya kiuno kuja chini ambapo tuna urefu wa 35, tutaongeza na inchi 2 za kushonea. Kisha baada ya kupima urefu wetu tutapima upana wa chini ambao ni 12, ukigawa mara 4 itakuwa 6, alafu tutaunganisha hii sehemu, na baada ya hapo tutaunga kuja sehemu ya goti kama ambavyo niko naunga mimi hapa. Tutarudi kwenye fly yetu hapa ambapo tutatengeneza kama ambavyo huwa tunatengeneza sehemu ya kwapa kama hivyo. Tutarudi huku juu, tutatoa nusu inchi kwa huku na kwa pembeni tutaongeza nusu inchi hii sehemu, na baada ya hapo tutaunganisha hizi sehemu kwa pamoja. Baada ya hapo tutashuka huku chini, tutaongeza nusu inchi. Hii itasaidia wakati wa kuvaa suruali isijivute. Kwa hiyo tutaongeza nusu inchi halafu tutaiunganisha kuja huku kama ninavyofanya hapa. Baada ya hapa tutakata vipande vyetu hivi viwili vya mbele, na baada ya hapo tutakata vipande viwili vya nyuma. Kwa tunakata hapa, tutaishia hapa, halafu tutakunja hili sehemu ya pindo ili lisije kupishana, na baada ya hapo tutaendelea kukata kama kawaida. Tumekwisha maliza kukata, basi tupange kipande chetu cha nyuma ili tuweze kukata pia. Baada ya kukunja kipande chetu mara mbili, tutachukua kipande cha juu tutakiweka kwa juu ili tuweze kukata vipande vya nyuma. Basi tutaanza kuongeza inchi 2 kila sehemu. Kumbuke hatujaweka sehemu inchi za kushonea, kwa hiyo tutaweka inchi 2 kila sehemu. Kama hapa kwenye fry yetu tumeongeza inchi 2, na baada ya hapo tutaunganisha, tutatengeneza nusu duara kama tulivyofanya kipande cha mbele. Tutaendelea tena kuongeza inchi 2 mpaka mwisho wa suruali yetu. Hizi inchi 2 tunazoziongeza kwa sasa ni inchi za kushonea. Hapa juu tutaunganisha vizuri ili tuone mstari wetu unapoishia, na baada ya hapo tutaongeza inchi 1.5 kwa kipande cha nyuma, kwa sababu nyuma kunakuwa na makalio, kwa lazima tuongeze inchi za balance. Na baada ya hapo tutaunganisha kuja huku pembeni kama ambavyo niko nafanya hapa. Basi pia kwa vipande vya nyuma tutakuwa tumemaliza kuchora. Kifuatacho tutakwenda kukata. Baada ya kukata, kumbuka kuviachanisha huku pembeni. Basi tushamaliza kukata suruali yetu hii. Video inayofuata itakuwa ni jinsi ya kushona.